Sasa umoja akapata safari kwenda kusoma au nini, wakafarikiana. Hapa watu wawili watakuwa katika kimvuli cha Mwenyezi Mungu. Ama kama umoja akimkataa mwenzake kwa sababu ya dunia, ameingia ameacha dini, atakuweko yule mmoja. Wakifarikiana kwa ajili ya kheri, wote wawili watakuwa chini ya kimvuli cha Allah. Mtu mwingine, wa rajulun tasaddaqa bisadaqa fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma anfaqa yaminuhu, ni mtu aliyetoa sadaka akaificha mpaka mkono wake wa kusoto usijui chenye mkono wa kulia ulitoa. Sadaka zetu leo sio, nimetoa Uvira kwa zamani, nafikia kwa representa ule mkubwa wa Uislamu ulimwenguni. Leo kuna kasumba awaongozi misikiti ila matajiri, kwa hoja ya sheitani. Ule ana magari, ana konti, ana mastasio, tukikosa bile yeye atatoa. Kiongozi achaguliwi kwa mali yake. Inapelekea Uislamu kuchagua viongozi wajinga kweli. Nimefikia pale kwa representant na watu wengine. Alipofika akamwita mke wake, "Bibi Azama," alikuwa kule uwani. Leta kale kasaka ame kale kangu naivaka kumkono pale ka portatif. Mke wake akamletea kale kasaka, akafungua pale, akatoa zairi 500. Mke wake yuko anaona, akafunga kashakoshi, akampa arudishe ndani. Nikainama kama dakika ngapi, wakaja kumuomba pesa ya kununua unga. Mjikaze hivyo leo mlale bwana. Mwaoni wale baazini wenu hawataki kufanya kazi hapa, ndio kuja kuninyonya. Subhanallah. Ai sadakati ya. Wanapunguza punguza sababu watategemea tu wao, na wewe uko na watoto yako. Wafanye kazi. Batekalia tu kwa azini bali azana. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Ndio maana sadaka ya mtu kuificha, akaificha hata mtu mmoja asijui, malipo yake ni makubwa sana kuliko aina za sadaka zote. Subhanallah. Ria Waislamu inabatilisha vitendo vingi sana. Kuna aya zisabiki na hadithi. Sitoe mali zenu kwa ria. Hiyo ni ria, kujionesha. Yurauna nnas wala yadhkuruna Allah ila qalila. Vitendo vyao vyote wanaonesha watu wa wasifu, amtaji Mwenyezi Mungu ila kidogo. Allahu akbar.
Anabakia mmoja. Sikilizeni wa saba chukua chini ya kimvuli cha arshi siku ya Kiyama. Rajulun salla fi rajulun dhakara Allah khaliya, ni mtu ambaye kamtaja Mwenyezi Mungu mahala pasiri, watu hawamuoni. Fafadat ainahu, macho yake mawili akadondoa machozi, min khashyati llah au alam, akalia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu au maumivu fulani anayo. Mtu akilia mahala pasiri, shekhe, ni alama kubwa ya ucha Mungu. Watu wengine wengi dua zao mahala pasiri, bora hata dua ya Ibilisi kuliko dua yake. Lakini mahala watu wanamuona riau huku sio kulia. Hizi ni fadhila kubwa za hii hadithi. Azikupendelea kila kisa tutoe visa vingi, tuwe kimoja kimoja, ili tuone uzito wa baadhi ya hadithi za Mtume. Tushike na kiasi hichi, tuache muda mdogo kwa ajili ya masuala yenu. Naam.
Kwa naulizia katika sura 36 kuna aya inanichanganya tafsiri yake. Baada hadha anasema Allah fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ma maana al-aya, Sheikh?
Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kuna ufalme wa kila kitu. Yeye ndio mfalme wa majini na binadamu na wanyama na kila kitu. Ufalme wote uko mikononi kwake. Malakut, kila kitu yeye anakimiliki. Hadha huwa muradul aya.
Sheikh, kwa naulizia kuhusu umemaliza siku kwa nazungumzia kuhusu uongozi. Sasa hivi viongozi kasema wawe waadilifu wa. Sasa kwa waadilifu, kwa kusawa waadilifu watakuwa waadilifu aje Sheikh? Ndio swali langu kwa naulizia hapo.
Naam. Uadilifu ni kuweka kila kitu nafasi yake. Cha hapa usiweke hapa, wala cha pale usiweke hapa. Ndio uadilifu.
Naam, Sheikh.
Naam.
Naulizia kuhusu Rasul sasa anazungumza kwamba huwa mja wa Mwenyezi Mungu kabla ya kutenda analipwa nia yake. Kabla ya kutenda jambo fulani analipwa nia yake kwanza, ikiwa nzuri ikiwa mbaya. Sasa huyu kijana ameitwa na mwanamke mzuri, akisha kaingia kwa nia ya kumzini, baadaye kufika ndani akakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha, akaacha. Vipi kuhusu hii hadithi ya kulipa nia yake kabla ya kutenda?
Naam, anapata thawabu mara mbili.
Naam.
Kwanza alikuwa ameshaazimia.